Karibu katika channel ya Maarifa Technique. Ili Facebook yako isidukuliwe au uwazuie hackers, basi fanya hivi. Utaingia kwenye Facebook yako, alafu utaingia kwenye vimstari vitatu juu kulia, alafu utaingia kwenye setting. Baada ya hapo utaingia kwenye see more in account center. Utaingia kwenye password and security, baadaye utaingia kwenye two factor authentication. Baada ya hapo utaingia kwenye akaunti yako ya Facebook. Kisha ikishafunguka utaenda kwenye try another way ili kuongeza ulinzi zaidi. Baadaye utachagua kwenye WhatsApp ili ulinzi ufanyike na kwenye WhatsApp ili mtu akilogin basi wewe upate taarifa kupitia kwenye WhatsApp yako. Uta next. Baadaye utasubiri kodi zitakazotumwa kwenye WhatsApp yako katika ile namba uliyoichagua. Kodi kama hizo zitatumwa, utaziweka hapo, hizo hapo juu utaziingiza hapo. Baada ya hapo uta continue. Kisha continue, utaenda sasa kuchagua ulinzi kupitia WhatsApp au SMS. Utaweka hapo iko kidoti cha blue, alafu uta next. Ukisha next, sasa utachagua ile namba ambayo tayari ulishajiunganisha nayo, utaweka hapo, uta continue au uta next. Baadaye kupitia ile namba utatumiwa kodi kwa ajili ya kuhakiki, utaziingiza hizo kodi ili uweze sasa kuruhusu ile namba iweze kupokea ulinzi kutoka kwenye Facebook. Mtu akiingia upate taarifa, utaingiza password zako za kawaida za Facebook unazotumia. Kisha baada ya hapo zoezi litakuwa lishakamilika, kwa uta cancel tu. Ili kuhakikisha utabonyeza tena vimstari vitatu, alafu utaingia kwenye setting. Kwenye setting, see more in account center, alafu utaingia password and security. Baadaye utaingia kwenye two factor authentication. Utaingia kwenye akaunti yako. Hapa tunaona kabisa two factor authentication is on. Kwa hiyo utaingia kwenye SMS wa WhatsApp ili kuhakikisha kwamba je, kweli tumeiwasha. Kama hivyo tunavyoona kwamba ulinzi wetu kupitia WhatsApp au SMS umeshawashwa. Kwa hiyo mtu akilogin tu unapata taarifa kupitia WhatsApp.